Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa siku hii ya leo, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni raundi ya 16 ama ngwe ya pili ikiendelea hapa, wenyeji Young Africans wakiwakaribisha Kagera Sugar kutoka huko mkoani Kagera. Nikukumbushe tu unaweza kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama hiyo ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na mechi ya mwisho ya Yanga alicheza Manungu Tuliani katika uwanja wa Manungu Tuliani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar, na mtanange ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Vivyo hivyo katika upande wa Polisi Kagera Sugar alicheza katika uwanja wa Shirika Moshi Kilimanjaro dhidi ya Polisi Tanzania na mtanange kumalizika kwa sare ya tasa, sare tasa ya bila kufungana. Ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga anaongoza akiwa nafasi ya kwanza na alama 39 akifuatiwa na Simba alama 31 nafasi ya pili, Azam FC nafasi ya tatu alama 24, Namungo FC na alama 24 nafasi ya 4, Mbeya City 23 alama nafasi ya tano, KMC nafasi ya sita akiwa na alama 22, Geita Gold FC alama 21 nafasi ya saba, Kagera Sugar nafasi ya nane alama 20, Polisi Tanzania nafasi ya tisa wakiwa na alama 19, Coastal Union alama 17 nafasi ya 10, nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC alama 17, Biashara United nafasi ya 12 wakiwa na alama 15, Mtibwa Sugar nafasi ya 13 wakiwa na alama 15, Ruvu Shooting ama Barcelona Tanzania nafasi ya 14 wakiwa na alama 15, wakifuatiwa na Mbeya Kwanza nafasi ya 15 wakiwa na alama 13, wakifunga Mkia Tanzania Prison wakiwa na alama 11 nafasi ya 16. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini michezo ambayo itaendelea kwa siku hii ya leo inaweza kusababisha msimamo huo kubadilika, ama iweza kupanda baadhi ya timu ama kushuka baadhi ya timu. Yote haya yanawezekana katika mpira. Leo ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kusapoti timu zao kwa pande zote mbili, na ukiangalia katika upande wa Young Africans mashabiki wamejitokeza kwa sababu ilikuwa ni mfululizo wa ushindi tangu ianze ligi, hawajawahi kufungwa, ni unbeaten, walishawahi kudraw mara mbili, zingine zote ni sare mpaka sasa. Ukiangalia katika majukwaa watu wamejaa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa siku ya leo. Ni mtanange ambao unaonekana kuwa mtanange mzuri kwa sababu timu zote mbili zilikuwa zimejipanga uzuri kabisa, zimesajili, lakini tutashuhudia mpira biliani pila sambusa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Kagera Sugar. Wananchi watatoa fursa nzuri ama watatoa maboko? Yote haya yatafahamika ndani ya dakika 90. Prediction lineup ya kikosi kinachoanza cha Young Africans, kikosi namba 1 ni Djigui Diarra namba 1, namba 2 Shabani Juma, Soda ya Bemba, Fadi Musa Malik, Yani Kibangala Litombo, Bakari Mwamnyeto captain kikosi cha timu cha wananchi, Khalid Aucho, Dr. Shoboy, Nkane Dennis, Saido Ntibazonkiza, Faisal Salum pamoja na Fiston Kalala Mayele. Katika upande wa substitution na Mola Msheli golikipa namba 2 wa kikosi cha Yanga, Paul Boxer, Yasini Mustafa, Baka Kaseke, Mbundo Balama Mapinduzi, Gift Zawadi Mauya pamoja na Heritier Makambo. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa Profesa Nasreddine Nabi akikinyonoa kwa uzuri na kwa usahihi kabisa kikosi cha wananchi ama kikosi cha Yanga. Ukiangalia katika upande wa Kagera Sugar, namba 1 ni Chala, namba 2 Mhilu Luhende, kapteni wa kikosi hiki, Dua Kapama, Dunia Kipilige, Fudu Mwijage Matelema pamoja na Saidi Hamisi Kiza. Kipao ni substitution katika kikosi hiki cha Kagera Sugar, Kagawa, Mabulak, Ngueko Seseme, Cosmas Abu Abeidi pamoja na Meshake. Hiyo ndiyo prediction lineup ya kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha Kagera Sugar dhidi ya wananchi ama dhidi ya Young Africans.
Katika dimba la Benjamin William Mkapa. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata taarifa na updates mbalimbali zinpindi tu tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Na unaweza kudondosha ujumbe wako mfupi ama comment, unaweza kutuachia comment yako kuweka utabiri nani kuibuka mshindi katika siku hii ya leo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, either Young Africans ama Kagera Sugar. Yote haya yanawezekana katika ulimwengu wa soka, ulimwengu wa kabumbu. Tuwekee comment yako hapo fupi, ni ukiweka utabiri wako nani kuibuka mshindi katika mchezo huu wa siku hii ya leo, ikiwa ni raundi ya 16, lakini ni raundi ya kwanza, ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans na vile vile ni mchezo wa kwanza kwa upande wa Kagera Sugar, hii raundi ya pili, ikiwa raundi ya kwanza imeisha huko Manungu Turiani, Yanga alicheza, na katika upande wa Kagera Sugar alicheza katika uwanja wa Shirika Moshi, raundi ya kwanza ikaisha. Hii tunaingia ungwe ya pili. Matangazo haya utayapata popote pale ulipo. Timu zinapoenda kuingia uwanjani na sisi tunapata mapumziko mafupi, kisha tunakuletea dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa ni simulizi za sauti, tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, wenyeji Young Africans wakiwakaribisha Kagera Sugar.